Moja kati ya stori kubwa ambazo tumeamka nazo leo tarehe 13 ya mwezi wa pili mwaka 2022 ni ya soko la Mbagala rangi tatu lililopo wilayani Temeke mkoani Dar es Salaam kuungua moto usiku wa kuamkia hii leo, ambapo jeshi la zimamoto na uokoaji kwa kushirikiana na raia wema wameendelea kuzima moto huo tangu asubuhi mapema leo, na zoezi la kuzima moto limeendelea mpaka majira ya mchana. Licha kwamba asubuhi walifanikiwa kudhibiti kwa kiasi kikubwa, lakini baadhi ya maeneo bado moto ulikuwa ukiendelea kuwaka kwa mbali, na wamefanikiwa kupambana na wakafanikiwa kuzima mchana wa leo. Tumefika hapa kwenye soko hili la Mbagala rangi tatu na tumezungumza na mashuhuda, lakini pia baadhi ya wafanyabiashara ambao walikuwa wanafanya shughuli zao kwenye soko hili, na wamezungumza namna ambavyo tukio la moto lilivyotokea na namna ambavyo wameguswa wafanyabiashara ambao walikuwa na mali zao kwenye eneo hili.
Kwa jina naitwa Gayo Nyamoga kutoka Iringa. Wanaomba kama serikali ipo itusaidie, kama tunajenga tujenge ili tuendelee na biashara yetu. Kama inaturuhusu tujenge, kila mmoja aliyopo eneo lake, tutajenga, tutakopa, tutaendelea hivyo hivyo. Ila bila hivyo kama itatusitisha itabidi turudi shamba, tutafanyaje sasa? Mjini hatujajenga hapa.
Nilipokea taarifa majira saa 10 na mlinzi kunifahamisha kwamba fremu yako ya biashara namba 15 inaungua. Pindi natoka nyumbani, ambaye naishi maeneo ya Mwembe Kibendera, kutoka hapa sio mbali, ni muda usiopungua kama dakika 5. Nafika ndo nalikuta soko nusu lishaungua na moto uko kwenye fremu yangu. Nikawa sina jinsi wala sijajua ni nini, nitaanzia wapi, nitaokoa nini, kwa sababu moto ulikuwa ushafika mpaka mlangoni kwenye geti la fremu. Nilichokifanya ni kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuendelea kuwapambania jirani zangu, kuwaelekeza tuokoe. Pindi tunaendelea kuanza kuokoa, na ndo majira hayo hayo fire wanafika, tunasaidiana nao kuokoa. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hakuna aliyokufa. Pamoja nimepoteza biashara yangu au msingi wangu wote zaidi ya milioni 20 ambayo ilikuwa hapa kwenye biashara. Pindi tunasaidiana na fire, moto ukawa umetapakaa soko lote, hamna jinsi. Na bahati nzuri msikitini kule adhana ikapigwa, eneo la msikiti wakawa na waliokoa, na kule ndo waliofanikishwa kuokoa, na huku tunasaidiana na fire kwenye fremu. Baada moto kupungua, kabidi nimuulizie mlinzi, ulinipigia simu, lakini kipindi unanipigia simu tayari moto ushafika kwenye duka langu. Ilikuwaje kuwaje? Labda nikataka kujua, kwa sababu mazingira niliyokuta na soko lilivyoteketea yalinichanganya, nikajua labda moto umeanzia kwenye duka langu. Mlinzi akanambia moto ulianzia kwenye vibanda. Kutoka hapa nilipo ni kibanda cha 38 cha mfanyabiashara mwenzetu anaitwa Ayubu, kwa maelezo yake. Sasa akaendelea kunielezea kwamba kadiri anavyojitahidi kuzima, ukahama, ukaja Kakoba, ukahama ukafika kwa Adamu, ukafika kwa Ali, basi ndo ukasambaa, ukaja kwa Machame, ndo ukafika kwa Salumu, ndo ukafika kwenye fremu yangu. Hivyo ninavyovitaja ni vibanda, lakini ni eneo ambalo wote ni wafanyabiashara wazito. Nazungumza wenye misingi mikubwa. Kipande kilichokuwa kinaungua ni wale wafanyabiashara wenye misingi mikubwa. Eneo lote hilo moto unateketea. Basi bahati mbaya haina jinsi, nikamuuliza tena ikawaje? Akanambia ndio hivyo nikakuita. Majira muda gani? Akanambia kuanzia saa 9. Nikamwambia kumbe muda saa 9 ulipoanzia ndani, kama ungenifahamisha mapema basi nilikuwa na uwezo wa kuokoa chochote. Lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo kashapanga, haina jinsi. Na yeye akanambia kwamba nilichanganyikiwa. Kwa hiyo hilo ndo nililolishuhudia.
Na baada ya hapo ndo tukampokea mkuu wa wilaya na kamati ya ulinzi, wakatupa sapoti na kutufariji. Baadaye akaja mkuu wa mkoa. Hiyo ndo hali halisi iliyotokea kwenye soko hili, ikiwemo kupoteza mali zangu zote, sijaokoa hata sindano. Kwa hiyo ndugu waandishi wa Global, naona hilo ndo muktasari.
Kuna chochote labda kuna tumeona unahesabu pesa, lakini bahati mbaya zimeteketea zote. Labda takriban zilikuwa ni shilingi ngapi, na labda tunaweza tukaziona vizuri tukizihesabu.
Hebu hizi niokote hapo.
Njoo muokote bwana.
Hizi hela zilizokuwepo zote ni 2,180,000. 2,000,000. Ukuta gani?
Tayari kwangu hamna mtu hapo.
Si huo huko? Huko sasa.
Ngojeni kwanza, ngojeni.
Subiria basi kwanza mwanangu.
Subiri kidogo tunamaliza.
Wewe, afande.
Ni 2,200,000 kama na laki 2,180,000 ndo ambayo pesa
Sidondoshe bwana kwanza, watu wanazima moto.
iliyokuwepo dukani ambayo ndo ime kama mnavyoiona. So kulikuwa na pesa, huwa tunakuwaga na utaratibu. Kulikuwa na pesa ya vocha ambayo ni 1,000,000 kwenye mfuko, ambayo hiyo special inanunuliwa vocha tu zinakaa zinajitegemea. Na nyingine iliyobakia ilikuwa ni hela ya mauzo, kwa sababu mimi ni mfanyabiashara wa bidhaa mbalimbali, na ilikuwa leo aje achukue mwenyewe, ambayo alisema asubuhi ataipitia naelekea shamba, bidhaa nafaka. Nikamwambia basi ilale hapo, 1,000,000 ambayo ndio hii unayoiona. Kwa hiyo ni 2,180,000 ambayo ndio hela nilio poteza au iliyokuwa haifai kama mnavyoiona. Sijajua wala siwezi kusema haifai, iliyoungua bado naikadiria, sijapata uhakika.
Hamid Mkwemba, nafanya biashara rangi tatu. Nimepata habari saa 9:30 kama soko linaungua. Kufika hapa sikufika, nimeishia kule njiani. Ni kwenda kuchukua vitunguu kama junia 5 juzi. Junia 5 hizo kama zina thamani kama milioni. Nimeuza 100,000. Kwa 900,000 potea. Na biashara za kukopa sio za msingi. Unajua sokoni tunachukua biashara, unakuja unauza hapa, unarudisha hela.
Mimi kilio changu na
Nilipofika moto wanavyosemekana ulianzia katikati hapo. Hapo wanapozima zima hapo ndio ulipoanzia moto hapo. Chanzo hakijulikani. Kama umeme. Lakini tunaweza tukasema ni umeme. Maana sisi tunatumia umeme bwana. Tunaweza tukasema short ya umeme.
Pole sana.
Asante.
Na mategemeo yenu kama wafanyabiashara, mnaomba nini serikali?
Sisi tunaomba serikali tusaidie tu.
Saidie kitu gani?
Yes. Tusaidie misingi na tusaidie kujenga.
Nashukuru kwa jina naitwa Moshi Musa Kanambuli, mfanya biashara wa kuku. Mfanya biashara wa kuku. Moto ulianza kama muda saa 8:30. Kwa hiyo tulivyopigiwa simu kuja hapa, hatujabahatika kutoa mali yetu hata moja. Vitu vyote kama hivyo unavyoona vilivyoteketea na vingine tumevihifadhi hivyo. Kwa hiyo kama sisi wajasiriamali tunakuombeni kama nyinyi waandishi au waandishi wa habari, tunakuombeni mtupe msaada, kama serikali ifike serikali kuu apate kutusaidia msaada, kwa sababu hapa tulipo tushakuwa hatuna chochote, ni mali zetu, hatuna misingi wala sehemu za kuanzia biashara yani. Kwa hiyo kama hivi sasa hivi tulivyo, ndio kama hivyo tunavyokuwa vitu vyetu tumevihifadhi kwa niaba nini? Tusikilize agizo la serikali watavyoamua kutuamua kusema tufanye biashara, watatusaidia vipi kwa swala hilo.
Tumeona viongozi kadhaa ambao walishatangulia kufika hapa, umewambia nini?
Hatuliambia kama hivyo kwa sababu walituhoji, na walivyokuja kutuhoji tukawaambia ni kama hivi, si wafanya biashara tushaathirika kama umoto, na kama hivyo vitu vyetu tumeviokoa tumeviweka hapo, kwa sababu hamna kitu chochote tulichokitoa ni zaidi ya kutoa waya na kuzihifadhi hapo basi.
Lakini kuanzia zote mali zetu kama hivyo unaona kuku nini kila kitu kimeungua hapa hapa, hakuna kitu chochote tulichokitoa kama sisi wafanyabiashara. Kwa hiyo tuna kilio kikubwa kwa sababu biashara ndio zishateketea na mitaji hatuna. Kwa hiyo tunaomba ni kama nyinyi waandishi na waandishi wa habari ifike kwa viongozi wakubwa jinsi gani watavyotusaidia kama sisi wafanyabiashara tupate kuinuka, wataje wajasiriamali wadogo wadogo, biashara zetu zipate kuendelea kwa sababu tunapata familia wapate kula watoto.
Ulikuwa na labda mtaji wa kiasi gani?
Mtaji wangu ulikuwa wa 2,300,000, sababu sisi biashara yetu ni ya kuku wa kienyeji na kuku wa kizungu.
Na sasa baada ya hapa unategemea utaendelea tena ama unategemea labda serikali ikusaidie?
Natarajia kama serikali kuu akisema bwana endeleeni na nani, kwa hiyo inabidi tuendelee kwa sababu itabidi niwe hapa hapa. Sasa nitaenda wapi wakati hapa ndio sehemu napopatia riziki? Kwa hapa sehemu ndio napopatia riziki, na mimi namuomba Mwenyezi Mungu mradi nini ya maswala yaende kama serikali jinsi gani watatusaidia kama sio wajasiriamali, kama kuna senti watatupa kama wafanyabiashara tujiorozeshe tupate na tuendelee maisha yetu kama hapa tulivyokuwa tunafanya biashara zetu.
Katibu wa soko hili la Mbagala Rangi Tatu ploti namba 15 ambalo limepata maafa usiku wa kuamkia leo.
Sawa. Labda tukio nyinyi kama viongozi na wafanyabiashara wa hapa mlipata kusikia limeanzia saa ngapi? Labda kama mnajua lilianzia sehemu gani?
Tukio hili limeanza majira ya saa 9 za usiku, lakini wakati huo viongozi wote hatupo. Kwa kawaida viongozi na wafanyabiashara wengine wote huwa saa 12:30 inapofika tunaondoka. Kwa hiyo jukumu lililopo linabaki chini ya walinzi. Kwa hiyo lilipotokea walinzi ndio walikuwa watu wa awali kuligundua, ndipo wakaanza kutoa taarifa kwa watu mbalimbali, nikiwemo mimi mmojawapo ambao wakati huo nilikuwa nipo nyumbani.
Pengine labda chanzo cha tukio hili mmeshapata kufahamu na labda ni nini
Hatuna ule uhakika wa 100 kwa 100, lakini maeneo ambayo huo moto umeanzia tuna wasiwasi itakuwa itilafu ya umeme, kwa sababu si maeneo ambayo kuna mamalishe wanapika na kuacha aidha mikaa ya moto. Maeneo hayo yako baridi kabisa kuhusiana na mambo ya ule moto wa kuzuka, kwa mfano kama moto wa kupika, isipokuwa maeneo ambayo yametawaliwa na nyaya zile za umeme. Kwa hiyo tunahisi ni hitilafu tu za umeme.
Na kulikuwa na watu wangapi, wafanyabiashara wangapi katika soko hili la Mbagala na watu wateja
Soko hili lina wafanyabiashara 1400 takriban. Kuna vizimba 388 na kuna mafremu 355.
na taratibu zikoje kwa sasa baada ya hao wahanga kwa nyie?
Taratibu za awali zilizojitokeza, serikali imeliingilia kati swala hili kwa sababu alifika asubuhi tu na mapema mkuu wa wilaya Bi Jokate Mwegelo ameongea na wafanyabiashara, amelizungumzia swala hili, pia ameunda kamati ya uchunguzi. Baada ya siku 3 itatoa majibu. Kwa hiyo kwa wakati huu hatuna yale majibu ya moja kwa moja nini kitakuwa kinaendelea.
Unawaambia nini sasa wafanyabiashara wenzako ambao unawaongoza katika soko hili la Mbagala Kitatu?
Na waomba wawe watulivu na wasikivu, kwa sababu hata serikali hili wameliona janga hili, tunashirikiana nalo kwa pamoja. Kwa hivyo tunatakiwa tuwe watulivu, angalau maafa ni makubwa na hasara kubwa imepatikana. Kwa hiyo wafanyabiashara nimejaribu kuwatuliza nikishirikiana na viongozi wenzangu tuwe katika hali hiyo. Lakini inaonekana pia wametuelewa kama viongozi, wametulia, ni wasikivu. Tunaendelea kuliangalia na kulishughulikia hili swala la moto kadiri linavyoendelea. Lakini pia tunatoa shukrani kwa fire. Fire nao wamekuja kwa wakati, wamedhibiti moto kiasi fulani, angalau wamekuta maafa yamejitokeza kwa kiasi kikubwa.
Labda kwa haraka haraka gharama ambazo unahisi zimeharibika, yani wafanyabiashara wamepoteza kwa mali zao.
Kwa ukweli tathmini ya moja kwa moja siwezi kuwa nayo, lakini ni hasara kubwa mno, mabilioni ya shilingi na matilioni yatakuwa yamepotea, kwa sababu maeneo mengi yaliyoathirika ni yale yenye biashara kubwa kubwa ya maduka makubwa na vizimba, na kwa sababu vizimba navyo vinamilikisha wafanyabiashara wenye mitaji mikubwa vile vile, angalau wanauzia kwenye vizimba. Kwa hiyo hasara iliyopatikana ni kubwa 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 mno. Lakini tunaishukuru serikali imetuonyeshea ushirikiano wa karibu. Kwa hiyo angalau tumepata hasara, lakini tumefarijika kwa kiasi fulani